Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa SahiliGeraruma amezitaka halmashauri zote za mkoa wa Mwanza kufanya maandalizi ya kutosha, ikiwa ni pamoja na kuandaa nyaraka halali za miradi iliyokusudiwa. Akizungumza wakati wa kuanza kwa mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Mwanza, ambapo mbio hizo zimeanzia katika wilaya ya Kwimba, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge Kitaifa amesema Mwenge wa Uhuru hautahusika na miradi ambayo taarifa zake zimefichwa na watendaji ndani ya halmashauri hizo.
Tunaomba tukute taarifa za miradi ndani ya magari yetu katika halmashauri zote tutakazopitia miradi yake. Pia tukute nyaraka za miradi, nyaraka original, maeneo ya miradi tutakayokuwa tukipitia, ikiwa ni pamoja na wataalamu waliopewa dhamana ya usimamizi wa miradi hiyo. Tunaomba tukute vifaa vya ukaguzi katika miradi yote inayotakiwa kukaguliwa viwango na ubora wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge wa Uhuru hautoshughulika na miradi yote ambayo nyaraka zake zimefichwa na watendaji wetu. Tutakuja kuendeleza mapambano dhidi ya adui, maradhi, ujinga na umaskini, ikiwa ni pamoja na kupiga vita ubadhirifu wa mali za umma.
Katika hatua nyingine, Geraruma amezitaka halmashauri zote nchini ambazo Mwenge wa Uhuru haujapita kuzirejesha serikali kuu fedha zilizotokana na marejesho ya mikopo ya 4% kwa vijana.
Kuna baadhi ya halmashauri ndani ya mkoa wa Mwanza zilipokea fedha zile kutoka kwa vijana na hazijarejesha fedha zile serikali kuu, na kuwa ni moja ya kikwazo cha maendeleo ya mfuko wa maendeleo ya vijana. Mwenge wa Uhuru unaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote ndani ya mkoa wa Mwanza na halmashauri zingine zote Tanzania ambazo bado hazijafikiwa na Mwenge wa Uhuru kuhakikisha zinarejesha fedha hizo kwa wakati kabla Mwenge wa Uhuru haujafika ndani ya halmashauri hizo, na kwa lengo zuri la kurahisisha zoezi la mbio za Mwenge wa Uhuru ndani ya halmashauri zote ambazo bado hazijarejesha fedha hizo, ni vyema zikarejesha kwa wakati ili zoezi liweze kwenda vizuri na kwa ufasaha zaidi. Mwenge wa Uhuru hautaondoka katika halmashauri zote ambazo zinadaiwa na zimeshindwa kurejesha fedha hizo kwa wakati.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, ambaye aliupokea Mwenge wa Uhuru ukitokea mkoani Simiyu, amesema Mwenge utakimbizwa kilomita 563 eneo la nchi kavu na miles 83 eneo la maji ndani ya Ziwa Victoria, na utaifikia jumla ya miradi 52 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 18 na milioni 788.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali kama afya, elimu, miundombinu, maji na kadhalika. Mwenge wa Uhuru utafanya ukaguzi katika miradi ya anwani za makazi inayotekelezwa katika halmashauri zote hadi kufikia tarehe 7 mwezi wa 3 2022. Jumla ya nyumba 653,827 ziliwekewa namba sawa na asilimia 118.54, hivyo kuvuka lengo lililowekwa. Jumla ya anwani zilizosajiliwa katika mfumo ni 670,407. Utekelezaji wa mkoa umekamilika kwa asilimia 102. Zoezi la uwekaji wa nguzo zinazoonyesha majina ya barabara limekuwa likiendelea kutekelezwa. Kufikia tarehe 30 Juni mwaka wa 2022, jumla ya nguzo zilizotengenezwa ni 31,527. Utekelezaji wa mkoa umekamilika kwa asilimia 104.7.
Kwimba tuko tayari na tayari tumeshafanya uragibishaji na falsafa ya mbio za Mwenge, hususan ujumbe wa Mwenge ambao unazungumzia sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu wa 2022. Wanakwimba wako tayari kuhesabiwa na tayari maandalizi yameshafanyika kama ambavyo mlimsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Maandalizi yameanza kwa kutambua makazi na kuweka anwani ya makazi. Lakini kama ambavyo tunafahamu, Mwenge wetu wa Uhuru unakwenda sambamba na jumbe mbalimbali za kudumu, ikiwemo mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU, ukimwi na magonjwa ya mlipuko, lakini pia tunapambana na udumavu kwa kauli mbiu ya lishe.
Hata hivyo, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge ameridhishwa na ubora wa jumla ya miradi 9 iliyofikiwa ndani ya wilaya ya Kwimba yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3.8, ambapo baadhi ya miradi hiyo imekaguliwa huku mingine ikiwekwa mawe ya msingi na mingine kuzinduliwa, ikiwemo miradi ya maji, elimu, afya na miradi ya vijana wapambanaji walionufaika na mikopo ya 4%.
Mradi huu ulitengewa fedha kiasi cha shilingi milioni 505,533,476.0. Mradi unatekelezwa na mkandarasi na kusimamiwa na wataalamu wa RUWASA. Mpaka sasa kiasi kilichotumika ni shilingi milioni 174,013,261.74. Kukamilika kwa mradi huu kusaidia wananchi kupata maji safi na salama na kuepuka magonjwa yatokanayo na maji yasiyo safi na salama. RUWASA. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha na tunakuomba uweke jiwe la msingi mradi wa maji katika kijiji cha Ibinda. Mwenge wa Uhuru oye!